Ijue kwamba kuna watu wanatulazimisha kwamba mechi ya tarehe 8 tulishaimaliza. Sasa hiyo nataka tukarudiana. Ndio maana hata juzi nimewauliza nikasema nitafutie mtoto wa Mudi msimu mmoja tukakutana mara tatu mfululizo, nitajie mwaka gani? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana bado tumesema mechi ya tarehe 8 tushaimaliza, tucheze. Alafu ile wasijisaulishe, tunawakumbusha.
Kwa hiyo mnaweka ili wasijisaulishe.
Yani hiyo kwanza, kama bodi ya ligi alikuwa anajisaulisha, unajua sometime unaweza ukalala ukaamka asubuhi ushasahau. Kwa hiyo hii bodi ya ligi wakiiona kwamba wananchi wako serious, ni bora wacheze. Alafu niombe bodi ya ligi kucheza sio lazima. Kucheza wapo serious. Hapo nimeongea kidogo, yani nimechapia yani. Yani nawakumbusha.
Wao
Alafu niwaambie ndugu zangu waandishi habari pamoja na bodi ya ligi, kucheza sio lazima. Kucheza ni hiari ya mtu. Si mechi tushamaliza tarehe 8.
Lakini na wao wanasema wao pia hawachezi Zanzibar. Tena ile wao wanasema inaitwa hatuchezi international.
Hapo hapo. Na nikwambie kitu. Sasa tunataka tuone ukubwa kati ya mimi na yeye. Sisi tunacheza, tunasema tucheze kwenye ligi kuu, yeye anacheza anasema acheze kwenye cup.
Hachezi international.
Mimi naona yule mtoto ana hamu ya kwenda kucheza championship. Tena atashushwa yule mtoto yule.
Nini kimshushe?
Asituige sisi. Unajua baba ameota ndevu na mtoto anataka kufanana. Yaani yule mtoto wa Mudi anataka tuishi misiri ya Kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Sasa asema acheze hapo aone atakachokutana nacho kule. Wewe unafikiri wale kasi wale kurudisha ile barua wamechemka ile ngoma ngumu ile. Hata nani wale nani wabunge wamechemka kule. Umeona ngoma ngumu ile. Sio tumefeli hivi ile ngoma ile waona kwenda kuiamwaje. Na wakati kuna kipengele wao bodi ya ligi walijikanyaga akajifunga kifungo nyui pale. Mnamo kwenye mechi ya tarehe 8 saa 4 asubuhi walikaa kikao kwamba mechi iko pale pale na asiyekuja anyang'anywe pointi 3 muhimu. Sasa leo wewe unakuja kutulazimisha na wakati wenyewe mlishasema kwamba asiyeleta timu kwamba ananyang'anywa pointi 3. Sasa leo mnaanza kuzunguka kwamba sani oh sijui kuna mchezo utoke wapi?
Lakini wewe kama Mtanzania kwenye hili swala la mtani wako, unaona bora tu akubaliane na maamuzi ya CAF kwenda kucheza Zanzibar ama irudishwe Benjamin Mkapa?
Na ukimwona kwanza kwenye mambo ya utani nitoe yule mtoto sasa hivi sio mtani wangu, mimi watani wangu, mimi watani walioleta timu mzunguko wa kwanza mzunguko wa pili, hao ndo watani zangu.
Mnani wako? Kwa mtani wako Azam au
Lakini yule mimi mtani wangu labda Azamu, hata Songea United ana ubora. Yaani mtoto yule mtoto wa Mudi nafananisha na ile Ken Gold ile.
Singida?
Sema utofauti wa mtoto wa Mudi na Ken Gold, wale ni Ken Gold waliochangamka. Na siku zote ukimwona mtu anachagua uwanja, ujue pale ana jambo lake. Hapo jana nimemwona yule nani Magori yule. Eti amekaa uwanjani na ubonyeza bonyeza uwanja na luka luka, kwamba uwanja uko vizuri. Sasa tupimi uwanja kwa kubonyeza bonyeza kwa miguu. Alafu uzuri, alafu niwaambie kitu, uzuri kafu hawajarekani. Alafu mimi kwanza unasema kwanza mimi unavyoona mimi sio Mtanzania, mimi ni Mbelekani aka Moroko aka Mwarabu.
Anachogopa ni gharama, ataingia gharama tena.
Yaani mtoto wa Mudi leo anakula 4 kule, akija Zanzibar anakula 5, biashara imeshaisha.
Wewe
Kule anachogopa kwenda kucheza Zanzibar, na wakati yote inaitwa Tanzania. Tanzania bara, kwani kule kunaitwaje? Au kwa sababu kuna visiwa, lakini inaitwaje?
visiwani.
Kunaitwaje sasa? Tumeungana wote tumekuwa Tanzania. Mchanga kule umetolewa kule umeletwa huku, huku umepelekwa kule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana, na ndio maana hata juzi nimeenda kuchukua ile muungano ile ili ule muunganiko ule uendelee. Sasa mtoto wa Mudi anachokiogopa Zanzibar anajua mambo ya ukinyemba hauvuki maji.
Kwa mnatamani kukutana naye kwenye FA huko kwenye finali.
Mtoto wa Mudi, yani mtoto wa Mudi namtamani, yani mtoto wa Mudi namtamani kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Unajua mtoto nani?
Haumuogopi SGR, haumuogopi Mpanzu.
SGR wapi? Ndugu zangu ni mechi za watoto wa Mudi nyewe mnazifuatilia ndugu zangu ni.
Joshua Mutale, gari limewaka.
Hivi kwa mechi hivi Polo alivyocheza vinne hivi. Hebu nitajie mechi gani hajatoka na penalti pale. Mechi zote penalti.
Haya, mwisho hajatoka na penalti.
Hebu angalia ile mechi ile, angalia ile mechi na dakika 140 duniani kote, nitafutie ligi kuu ikacheza dakika 140, nitafutie duniani kote hakuna.
Lakini wao wanadai kwamba wanatumia saa ya mwamuzi.
Kwa mtoto wa Mudi ana 140 alafu na penalty moja. Hebu angalia pila ninalolishusha mimi. Pila winome, pila uyangasule, no penalty, no foul, no 140, no offside. Lakini ingekuwa mtoto wa Mudi, haya, vi penalty kama vyote. Na yale matendo alomtenda yule mashujaa, Berkane na kwenda kuyalipa kule. Unaambiwa ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa nani?
Vipi sasa kwa Budo? Budo.
Mutale, watoto wa Mudi nawakumbusha na katikati hapo. Buda yule ambao mimi namuitaga Saido aliyochangamka. Yaani yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido aliyochangamka.
Kwa nini?
Juzi juzi tu hapo alikuwa anasema kiwango cha Mutale kimeisha, msimu ukisha ondoke. Sasa juzi tumeona amekutana marefa wa mchango kule. Kashinda shinda umempa ni man of the match.
Man of the match mara mbili.
Tayari wanasema kwamba Buda yuko vizuri.
Mechi mbili.
Sasa tunauliza watoto wa Mudi. Kwa hiyo msimu ujao bado wapo naye. Yaani ukisikia kwamba watu wanakwenda kuchukua ndele na mfu waliojifia ni watoto wa Mudi. Nimekwambia mtoto wa Mudi kama kweli ana uwezo kwenye ligi kuu kule ambako tunasema hatuchezi.
Dakika 8 zimefika.
Tunasema hatuchezi, ila kama ana ubora kweli mwambie aingie kwenye finali, apite kwenye finali. Kidume mimi kesho nakwenda kuingia finali kibabe. Alafu mimi natangulia ghetto na namsubiria mai.
Hapo kwa Mpanzu vipi hapo? Hapo kwa Mpanzu vipi hapo?
Mpanzu watu washaondoka na kichwa chake huko.
Nasikia mnammezea mezea mate.
Watoto wa Mudi hawana hela kumsajili Mpanzu.
Tena sio walimsajili, walimchukua kwa miezi 5 kwa mkopo. Na mimi nitaka nishangae, unamsajilije Mpanzu na kati timu yenyewe wa ukoo? Yaani ikitakiwa hela, yani ikitakiwa hela ya kumsajili Mpanzu, akae babu, akae shangazi, akae bibi, akae kaka, mmoja akikataa tu pesa.